Yes, mambo vipi? Klabu ya Simba baada ya kumaliza mchezo wao kule na Gaborone United, sasa wanakuja kupambana na Fountain Gate. Yaani wanakuja kuanza mchezo wa ligi rasmi. Fountain Gate sio timu ambayo tunaweza kusema itatoa ushindani mkubwa kwa Simba kutokana na sajili zake. Ni sajili za kawaida, haina historia kubwa yoyote ya kuifunga Simba. Ni timu ambayo ipo, lakini sio timu ambayo inaweza kusema yes, hii bana timu hii ni timu ambayo itasumbua Simba. Kwa maana Simba wanakuja kuanza ligi na Fountain Gate. Lakini ili Simba imani ya washabiki iwe kubwa kuelekea msimu huu mpya wa kupambania ligi ya NBC, wanatakiwa waifunge Fountain Gate. Kwa maana hiyo, kwenye macho yetu sisi tunaofuatilia mpira tunaweza tukaona ni timu ya kawaida, lakini kwa Simba ikawa pressure kubwa, kwa sababu wanaamini sasa mashabiki wa Simba wanahitaji makombe. Kombe. Sasa makombe yanapatikana vipi? Lazima Fountain Gate umfunge. Na mimi niseme ukweli, msimu huu unaokuja kama Simba atakosa makombe itakuwa mtihani mzito. Kwa nini mtihani utakuwa mzito? Kwa sababu moja, wachezaji wapya ambao wamesajiliwa wataonekana hawafai. Nadhani ligi yetu tunaifahamu. Moja watasema haifai, hawafai wachezaji, wachezaji wabovu, wachezaji hao bana hawafai. Inabidi Mo Dewji aingie mfukoni tena asajili upya tena. Yaani ukikosa ligi inaleta mjadala mkubwa. Hata leo hii Yanga ambao mnasema Yanga ni bora sana, lakini mimi niwaambie ukweli, ikose ligi msimu huu, msimu utakuja utaona changes nyingi. Au akina Kibwana sijui akina nani nani akina Nkane ndo mwisho wao. Lakini leo hawapewi thank you kutokana Yanga anapata mafanikio. Hata wachezaji ambao hawachezi bado wanawekwa tu kwa sababu Yanga haina yani tetemeko lote lipo. We imagine Simba wangechukua msimu uliopita, wangechukua kombe, akina Debora Fernandez wangefukuzwa? Wasingefukuzwa. Sasa ili timu isiwe na mpasuko mkubwa, wachezaji kutimuliwa, timu ichukue kombe tu la NBC. Hiyo kaubingwa sio tatizo sana. La NBC kichukua hilo kombe. Yes, kwa maana hiyo wakichukua kombe kila kitu kinakuwa vizuri. Lakini niseme ukweli, Simba viongozi inabidi mupambane sana msimu huu. Kama mtakosa makombe kiukweli mta disappoint sana washabiki wenu. Huo ndio ukweli. Kama mtakosa kombe msimu huu, kazi itakuwa ngumu sana na washabiki watavunjika imani na uongozi. Inabidi mpambane. Kama kuloga, kama kufanyaje, ndio msimu huu. Hakuna kingine hapo zaidi ya kupambana.